Bwana, mbele yako ni Dosi Mwananchi, afisa habari wa mashabiki wa Yanga. Ndugu yangu, naona mambo si mabaya, koti kuchomekea Yanga raha.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tupo hapa, ametupa nguvu, ametupa uzima na ametujalia afya tele. Kabla ya kuendelea mbele katika maelezo yako, naomba kama ikikupendeza zaidi, ukitaja Yanga usitaje Yanga pekee, sema bingwa mtetezi ama bingwa mtarajiwa 2023 2024, kisha ndo twende katika misingi yako ya maswali, nitakuwa tayari kukujibu. Naam.
Mimi nataka kujibu Kisugu kama kweli hiyo 23 24 itatimia.
Inawezekana kwamba Dosa ni mtabiri. Sasa kama amepewa fani ya utabiri huwezi kubishana naye. Kama angesema bingwa wa 22 23, no doubt hakuna mtu ambaye anaweza kulikataa hilo. Akisema pia yeye ni bingwa 23 24, siwezi kumkatalia kwa sababu inawezekana kwamba mwenzangu yuko kwenye fani ya utabiri.
Umesikia wewe mtabiri sasa. Umesikia maneno.
Nimesema kama ikikupendeza mwandishi, usitaje Yanga pekee, edha sema bingwa mtetezi ama bingwa mtarajiwa. Tumia neno moja katika maneno mawili, kisha ndo tuendelee katika mambo mengine ambayo unataka kuyajua kutoka kwa afisa habari wa mashabiki wa klabu ya Yanga iliyopo Tanzania.
Bingwa mtetezi Yanga African. Huyu mwingine amekwambia hiyo ijayo ni utabiri.
Bingwa mtetezi. Asante sana. Umeongea vizuri. Niulize swali lako. Naam.
Yanga imeanza vizuri mno. Bingwa mtetezi Yanga imeanza vizuri mno ligi. Mechi mbili, mabao 10, alama 6. Hakuruhusu bao lolote.
Bingwa mtetezi ameanza kucheza mechi yake ya pili, lakini si bingwa mtetezi tu, dunia nzima ligi sasa zinaendelea kuanza. Na nimejaribu jana kufanya research yangu dunia nzima katika ligi ambazo zimeanza, wale mabingwa watetezi wa ligi zao, wale ambao hawakuwa mabingwa katika ligi zao, hakuna timu yoyote katika mashindano yote mechi mbili ambao wamefanikiwa kushinda mabao 17 kwa kuruhusu bao 1-0. Kwa hiyo hili jambo ni la kulipongeza sana klabu ya Yanga, klabu kubwa barani Afrika, klabu kubwa Tanzania, klabu kubwa katika dunia ya mpira ile ambayo inaendelea hivi sasa. Naam.
Kwa hiki ambacho unakiona Dosi, Yanga hii, Max Nzengeli, Yao, Konikoni. Vipi ndugu yangu?
Vizuri. Unapomtaja bingwa mtetezi, tuliwahi kuzungumza mimi na wewe na media nyingine kwamba kuna mambo mawili katika kusajili. Kuna kusajili na kuna kufanya maboresho. Narudia tena kusema wazi hapa watu wasikie na uende ukaseme huko. Yanga haijasajili. Yanga imefanya maboresho sehemu ambazo msimu uliopita tulikuwa tunasuasua, ndio maana unaendelea mambo makubwa yanafanyika katika ndani ya uwanja. Yanga imeleta beki mmoja bora barani Afrika, beki ambao alicheza nusu finali ya Afrika msimu malizika ya Okwaso. Yanga imeleta MVP wa ASEC Mimosas anaitwa Pacome Zidane Zizu Zouzoua. Huyu mchezaji lazima uelewe, mchezaji huyu ametoka katika misingi ya mpira ya Kiulaya. Pacome Zouzoua ama unaweza ukamwita Zidane wa Yanga, Zidane wa Afrika. Huyu amepita katika nchi ya Ufaransa, ameanza kari yake ya mpira kule, amekuja hapo ASEC Mimosas nchini Ivory Coast. Sasa ameamua kuja kuwatumikia mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa msimu 2022-23, mabingwa wa 2023 2024. Tuwaambie mashabiki wa mpira, sio wa Yanga tu, mashabiki wa mpira wote duniani, Yanga imejizatiti. Yanga imefanya investment bora katika mpira wa Afrika. Yanga hivi sasa ushindi unapatikana kila mtu anaona. Amepigwa mtu bao 5, akapigwa mtu bao 5, akapigwa mtu bao 5. Hizi ni salamu tosha. Na salamu hizi tuliwapa, na kuna mtu tunamkusudia mahususi katika nchi ya Dar es Salaam, katika mkoa wa Dar es Salaam, kwamba kuna mtu tutakuja kumfunga 5. Au wengine tunawapa hizi 5 5, ni salamu ndogo ndogo.
Ni nani huyo umtaje?
Huyo mtu anaishi katika mkoa wa Dar es Salaam. Siwezi nikamtaja.
Wako wengi.
Dar es Salaam inaishi timu nyingi sana.
Wako wengi.
Dar es Salaam inaishi timu nyingi sana. Kuna Pan Africa, kuna Villa Magomeni, kuna Simba Sport Club, kuna Azam FC, kuna KMC. Kwa hiyo Timu yoyote wanaishi katika mkoa wa Dar es Salaam, tunawapromise wana wa mpira wa nchini Tanzania. Hii timu unaishi katika mkoa wa Dar es Salaam, insha Allah kabla mwaka haujamalizika tutakuja kumfunga 5. Nenda kawape salamu hizo.
Sasa mbona umtaji Dosi?
Tunaanza. Anajijua.
Unamuogopa kwani?
Siwezi nikamwogopa mtu ambaye tangu azali alikuwa namfunga 6-1, namfunga 5-1. Kwa hiyo siwezi nikamwogopa. Huyu mtu anaishi katika Dar es Salaam, katika jiji la Dar es Salaam. Nenda kaperuzi kichwa chako utamjua ni nani huyu. Lakini tunamwambia hivi, akae mkao wa kula. Sisi ndo tumeanza taratibu zetu za kiushindi. Tumeanza mechi mbili hizo tumeshinda bao 5-5. Tunakuja katika mashindano ya kimataifa. Tutakwenda kucheza Morocco ama Rwanda, bado taarifa haijakuwa rasmi. Lakini tunawaambia Al Merrikh kama wanapata tabu sana kutafuta kiwanja, kuna timu inaishi Dar es Salaam ina uwanja wao Bunju kule sijui Boko, waende wakawazime. Tutakwenda kuwazibu pale pale kama tulivyowazibu TP Mazembe katika uwanja Benjamin Mkapa katika msimu uliomalizika.
Nitoka kuongea na mtani wako hapa, anakuambia kwamba mmeshinda sawa, lakini mnatumia uwanja mmoja sana, uwanja wa Azam, na ndio maana pia mnapata ile confidence ya kushinda michuano ya kimataifa. Mechi zote mbili zimepigwa pale pale, hizi za ligi mbili pale pale, na ndio maana pia mnatamba sana sasa hivi. Mtani wako Kisugu alikuwa anazungumza hivyo.
Mara kwa mara nakwambia mtani wangu mimi ni mke wangu. Sasa kama mke wangu anasema mimi nashinda katika uwanja mmoja, mwanaume yeyote mwaminifu mkamilifu anatumia kitanda hiki kimoja kushinda. Kwa maana hiyo, kama mke wangu amesema hivyo, napokea mawazo yake, nitakwenda mbele zaidi, natamwambia hivi, tutatumia uwanja mmoja, uwanja wa Mkapa. Huu uwanja utakuja kusema, uwanja utakuja kusema nani anastahili katika kupeperusha bendera ya nchi ya Tanzania, bendera ya Afrika, bendera ya dunia katika ngazi ya vilabu mpira barani Afrika.
Kisugu, nasikia maneno hayo?
Nimesikia na nimefurahi ndugu yangu Nasoro kapiga makofi hapa. Najua hii inamaanisha nini? Kuto kujua kanuni za football. Unapokwenda kanuni za football, na ndio maana swali ambalo Dosa ulilompiga Dosa kakwepa. Kwanza Dosa anatakiwa akili kwamba ni kweli Yanga matokeo aliyoyapata yote kacheza katika uwanja mmoja. Kama mtu wa mpira cha pili anatakiwa akili kwamba kuna faida ya kucheza kwenye uwanja mmoja, na ndio maana kwenye rekodi zake anasema mabingwa wote duniani kakuta naongoza ligi. Mimi nitampa ofa kubwa, anaambie bingwa gani aliyecheza katika uwanja mmoja ukimuondoa Yanga? Bingwa gani aliyecheza uwanja mmoja ukimuondoa Yanga?
Kisugu amejaribu kuelezea kwamba why Yanga inashinda katika uwanja mmoja. Tumecheza Benjamin Mkapa dhidi ya Kaizer Chiefs, tumemfunga pale. Tumecheza na Azam katika mkoa wa Tanga, tumemfunga pale. Tumecheza na Simba pale, dakika 90 zimemalizika 0-0. Mwamuzi hakuwa rafiki katika mchezo wetu, aliamua kupeleka furaha katika upande fulani, lakini tunamwambia hivi, tumecheza viwanja tofauti tofauti na Azam Complex. Msimu uliopita tumecheza nchi tofauti mpaka tumekwenda katika fainali ya CAF Confederation Africa. Kwa maana hizi akae na takwimu hizi. Tunacheza pale Chamazi, tutatoka Chamazi tutakwenda uwanja mwingine. Tunawaambia uwanja wowote watakaoona ni sahihi wao kuwapangia Yanga, mabingwa watetezi, mabingwa watarajao, sisi tupo tayari kuwasikiliza wao wanataka tutumie uwanja gani. Narudia tena kukwambia investment ya Yanga ni kubwa mno katika bara la Afrika. Kwa maana hiyo, unapomleta mchezaji huyu anacheza katika kiwanja chochote ambacho tutakwenda kukitumia. Ni waahidi mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu ya Yanga, tumeanza kwa furaha, tutamaliza kwa furaha. Nipo hapa nimeanza kwa kuvaa suti kwa sababu nimekaa katika kilele cha furaha ya mpira Tanzania. Save the date. Leo ni tarehe 28, sikosei. 29, leo 30. 30, mpe jibu. Tarehe ngapi leo?
Jibu langu liko hivi, anasema wameanza kwa furaha na watamaliza kwa nini?
Muulize swali moja. Tarehe ngapi? Muulize tarehe ngapi? Muulize tarehe ngapi afu ajibu basi.
Tarehe 30.
Asitoe maelezo.
Tarehe 30 leo.
Save the date. Leo tarehe 30 mwezi wa 8. Tutatumia pale miezi 8 kuwa katika kilele cha uongozi wa NBC Premier League. Tutakuja hapa na nakwambia tena, save hii. Tutakaa pale miezi 8. Miezi 8 pale mpaka tutakuja tuambiwa bodi ya ligi watakuja kutupangia ni uwanja gani twende tukachukue kombe letu, ni uwanja gani tukavae medali zetu. Kwa maana hiyo, ishi katika kumbukumbu nzuri, ishi katika mawazo yaliyokuwa chanya. Yanga imeanza ligi, mechi mbili tumecheza, tulikuwa nafasi ya 18 kabla ligi ijaanza. Tumecheza mchezo wetu wa pili jana, tupo katika kilele cha NBC.
Tumeanza na tutamaliza pale pale tulipoanzia. Narudia tena kukwambia, save the date. Tumeanza na tutamaliza pale pale tulipoanzia. Miezi 8 njoo hapa, alafu niulize mmemaliza wapi, nitakupa jibu hili.
Kisugu, ongea nayo ndugu yangu, maana ameongea mengi afu anakuambia tano na wewe zinakuhusu.
Kwanza namshukuru sana ndugu yangu Dosa, ni mwongeaji mzuri, ni kijana wangu. Mimi niko naye, nitamcoach itafika mahala.
Mimi sio kijana wake. Mwambie afute. Mimi sio kijana wake. Mimi ni mshabiki wa klabu bingwa barani Afrika, klabu bingwa Tanzania, Da Young Africa. Mimi sio kijana wake. Mimi siwezi nikawatumikia Simba. Hata itokee harika siwezi nikaitumikia Simba.
Mbona Dosa amekataa?
Sijazungumzia kiujana kwa sababu ya Simba. Ni kijana wangu kwenye uzawa. Na ili ukitaka nikuonyeshe ushahidi kwamba huyu kijana wangu kama atakuwa radhi nitoe message ambazo za kifamilia tunavyowasiliana.
Na huyo kijana
Sasa hapo akataa yasema uongo, mpe mic.
baba yako bwana.
Sasa mambo ya kifamilia ni mengi sana. Mimi ushauri hakatazi kuombwa hata mtoto mdogo. Sawa sawa. Kama nilimuomba ushauri mambo ya kifamilia, hayo ni mambo ya kifamilia. Lakini nataka aje hapa azungumzie fact of football. Ndio ambao tumekusanyika hapa, tunahitaji kusikia mawazo ya kimpira tu, sio mambo ya kifamilia. Battle TV tunawashukuru sana kwa kufanya kazi zenu kwa uweledi, na tunawaambia nenda mkapambanie, nenda mkatangaze. Jana tulizungumza na afisa habari wetu Ali Shaban Kamwe, tumemwambia aende akazungumze na Master Gamondi kwamba hizi tano tano asitishe kwanza, wananchi watavimba, watapasuka kwa raha ambazo wanakuwa nazo. Afisa habari amenisikia na amefikisha salamu kwa Gamondi. Kwa maana hiyo tano tumesitisha, tutakwenda kimataifa, tutarudi hapa. Timu moja tu tumebakisha kuifunga tano. Narudia,
Kwa hiyo mmekatisha kwanza, mnasubiria hii timu moja.
timu moja tu tumebakisha kuifunga tano, na inshallah kwa uwezo wake Mungu tutakuja kuifunga tano katika dimba la Benjamin Mkapa kabla ya mwaka haujamalizika.
Pengine Kisugu anaijua hiyo timu. Eti Atakuwa anaijua hiyo timu.
Kama ni Mfalme Njozi atajua.
Kwanza katika jambo ambalo umezungumza moja nimefurahi sana Dosa la kumuunga mkono. Anasema wameanza kwa furaha na watamaliza kwa furaha. Ukiona timu inapoteza taji alafu inafurahia, waandishi wa habari hicho bakini nacho hicho kipande. Alafu mashabiki wa Yanga hapa wamepiga makofi. Ukiona timu imeanza kwa kupoteza mataji, alafu taji inapotea unatangaza mbele ya TV kama hivi, unasema kwamba tumeanza kwa nini? Kwa furaha. Kuna kitu ambacho unatakiwa ufanyeje? Ujiongeze hapo. Sio vizuri. Lakini cha pili, nifikiri Dosa kwa sababu anataka fakti, angekataa angesema uongo, uwanja wa nyumbani hauwezi kwenda kukupa matokeo mazuri kwa kucheza mfululizo. Nashukuru kijana wangu hili amelikubali, wala hajafanyaje? Hajalipinga. Lakini cha tatu zaidi, Dosa anakwenda mbali, anasema wao ni klabu bora na klabu bingwa Afrika. Dosa anajisaulisha. Katika mashindano vilabu bingwa barani Afrika, wakati anaanza Simba Sports ya mashindano hakuwemo, Raja Casablanca ya mashindano hakuwemo, Wydad katika haya mashindano hakuwemo. Wai, kwa nini Yanga anacheza wengine hawachezi? Hapa pia Dosa kwa maelezo yake ananifikirisha. Lakini Dosa anakwenda mbali kwa umri wake, simlaumu. Anasema kuna timu anatamani kuiona inafungwa tano, hakuona babu yake, ataona yeye.
Ngoja basi.
Tulia basi, ngoja basi.
Kwani za bwana nani?
Mbona ya kwangu mimi, ya kwangu mimi.
Za bwana nani? Za kwako.
Dosa wewe tulia.
Bwana bado za bwana nani?
Wewe tulia, tulia.
Wewe umepewa ulize swali utakijibu.
Dosa,
Ngoja niweke katikati hapo.
wewe umepita kwenye njia, mimi nataka kuja kusafisha. Hizi tano ulizosubiri katika hiyo timu ya Dar es Salaam, utamfunga KMC ambaye mdhamini wake mkubwa ni Abbas Tarimba, ni mdhamini wa Yanga kupitia SportPesa. Babu yako hajawahi kuona timu moja inaitwa Simba Sports kufungwa tano, lakini babu yako aliwahi kushuhudia kuiona Dar es Salaam Africans inafungwa tano na Simba Sports. Sasa sisi tunachokitafuta,
Sikiliza. Kumbukumbu za Kisugu.
funga bwana, anapola mic.
Ngoja basi. Kaa, mbona unataka kukimbia?
Sasa mimi napita kwenye njia ona nani bwana.
Ngoja basi. Mpaka mbona unataka kukimbia? Kaa, relax, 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 relax.
Twende Dosa.
Bwana umeseti vizuri hapo. Sote tunajua wazi klabu ya Simba imefanikiwa kumfunga Yanga bao 5 mwaka 2012, lakini nenda.